Kumbuka, mimi ndo mwanaume katika nyumba. Kumbuka nimefanya vitu vingapi katika maisha yako wewe. Kumbuka nilisota, nilihangaika kwa ajili yako. Leo hiyo unataka kunifanya mimi mpumbavu, mimi ni mjinga, si ndio? Mimi au sina akili au mpunguani? Feti, unanitafuta. Unanitafuta sehemu ambayo haitafutiki hata katika maisha yangu kamwe. Kamwe Feti. Mimi nifanye kitu gani katika hili ili unielewe kama mimi nakupenda wewe? Nifanye nini mimi?
Isitoshe hiki kitendo umekwenda kufanya kwenye kitanda changu ambacho mimi nalala pamoja na wewe. Kumbe mwanamke ni malaya eti.
Unanihitaji mimi malaya?
Katika huu ulimwengu wa sasa, sidhani kama yupo mwanaume ambaye anaweza kumuona mwanamke wake akiwa na mwanaume mwingine alafu akalikalia kimya. Ni lazima tutafute tu njia sahihi au akae aumize kichwa kupata plan ya kuweza kuisolve hiyo changamoto.
Bila bila oh.
Hivi wewe mwanamke una akili timamu kweli wewe? Eh? Hii unafikiria nini labda? Ama unawaza nini? Hawa si vijana wa mtaani kabisa. Humu ndani na maana hauli, si ndio? Hauvai? Sikutimizii mahitaji yako kwa wakati? Ama kuna kipi ambacho unakitafuta kingine hasa?
Subiri basi tuondoke. Subiri basi mwanangu, unafanya hivyo.
Jamani, nimekwambia niache, naondoka vipi?
Subiri basi tupate.
Niache. Sasa si uniachie.
Kuna ukiondoka mimi nataka kuniacha na nani katika nyumba? Eh? Mangapi mimi tumeshafanya Feti. Leo hiki kwa wapi nataka kuchukua hatua ambayo mbaya katika maisha yangu. Wewe ni mtu mzuri Feti. Wewe ni msichana ambaye mimi ninakutegemea katika maisha yangu. Hebu angalia ukiniacha hapo utaniacha na nani sasa? Tafadhali Feti, naomba urudi ndani. Please. Angalia kila kitu nimefanya kwa ajili yako Feti. Nakupenda kutoka katika moyo wangu Feti. Hebu kuwa na huruma hata chembe basi, hata kidogo basi. Hebu nipende basi kwa hata dakika moja. Na kama nimeshindikana kwa dakika moja, basi hata kwa sekunde tu. Na kama nimeshindikana kwa sekunde basi hata kwa saa. Nipende tafadhali. Naomba nivumilie, haya ndio maisha yangu ambayo mimi nimechagua. Haya ndio maisha yetu Feti. Ukiondoka mtu anaacha na nani?
Mimi bado sijakuelewa mpenzi wangu. Maana toka umefika tunaona unalalamika tu kama kinanda. Ah, shida iko wapi? Au huyo mtoto watu umemkuta hapa, kuna kitu gani kibaya ambacho amekifanya? Na bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Yaani umenichosha kwa kiasi kikubwa sana. Yaani sijawahi kufikiria wala kukufikiria kwamba unaweza kufanya kitendo cha kipumbavu kama cha hivi. Yaani ndani kwangu, kwenye nyumba yangu, isitoshe hiki kitendo umekwenda kufanya kwenye kitanda changu ambacho mimi nalala pamoja na wewe. Kumbe mwanamke ni malaya eti.
Unanihitaji mimi malaya? Kwa hiyo mimi kwa sababu huyo mtoto watu katoka humu ndani, mimi tayari ni malaya, si ndio? Au ni kwa sababu nimevaa hivi hivi unavyoniona wewe, unahisi mimi tayari nimeshafanya umalaya, si ndio? Na kwa nini unapenda kumjaji mtu kwa kitu cha nje lakini hutaki kutazama ndani? Kuna kipi ambacho huyo mtoto watu kakifanya hapa?
Ambacho kinakuashiria wewe kusema mimi nimetoka kuchiti? Alafu hata kama mimi ningekuwa ni maraya, siwezi kufanyia humu ndani kwako. Kuna sehemu nyingi, kuna nyumba za wageni, kuna ndugu zangu, kuna marafiki zangu. Why nije nifanyie maraya hapa? Hata kukariri maisha wewe. Mimi sijafanya hicho kitendo. Alafu kumbuka mimi ni mwanamke ambaye najiheshimu sana. Usipende kujaji kitu cha nje, tazama ndani. Sio kama mimi kuvaa hivi ndio labda tayari kuna kitendo cha kimalaya nimeshakifanya. Au mtu kuvaa nguo fupi sio kwamba ndio kashakuwa malaya. Wewe hata kama ningekuwa nahitaji, sio kwa kitendo kama kile. Kitanipa nini kwa mfano? Mimi siko kwa ajili ya sex. Sex sehemu yote naweza nikapata. Nadhani umenielewa. Nipo kwako kwa sababu ninakupenda, ninakuheshimu na kujali kama mwanaume wangu, lakini sio vinginevyo. Alajai kweli umenikwaza na sijapenda.
Hivi Jarufu, una akili kweli wewe eh? Una akili kichwani mwako? Unadai unapambana. Haya, unachokipambania wewe kiko wapi? Tunashinda ndani pamoja, tunalala, tunaamka, tunafanya kila kitu pamoja. Wenzako wanatoka, wanaenda Kariakoo, wanaenda wapi kutafuta maisha, kutafuta maisha. We ni mwanaume, pambana kama mwanaume. Unachokipambania wewe kiko wapi? Tangu niishi humu ndani eh? Tangu nije kwako, kila siku tunakopa, hakuna chochote. Sijawahi kupika pilau mimi humu ndani, sijawahi kupika chips humu ndani.
Bas, bas. Kumbuka mimi ndo mwanaume katika nyumba. Kumbuka nimefanya vitu vingapi katika maisha yako wewe. Kumbuka nilisota, nilihangaika kwa ajili yako. Leo hiyo utakunifanya mimi mpumbavu, mimi ni mjinga, si ndio? Mimi sina akili au mpunguani. Feti, unanitafuta. Unanitafuta sehemu ambayo haitafutiki hata katika maisha yangu kamwe. Kamwe Feti. Mimi nifanye kitu gani katika hili ili unielewe kama mimi nakupenda wewe? Nifanye nini mimi? Okay. Samahani. Samahani. Labda nikukumbushe kitu. Mpenzi wangu, unajua ni mzuri sana. Yaani natamani yani twende sehemu moja hivi tuka party, sema ndio hivyo tu. Maskini nao wanachangia.
Alafu baby, kuna kitu nimekaa chini nimefikiria. Unaonaje tusiishi pamoja? Maana hii hali ya kuwa tunakutana vichochoroni kiukweli ni kwangu siipendi. Na sivutiwi nayo kabisa.
Una mawazo mazuri sana Feti, ila unajua kabisa hali yangu ni sio nzuri kwa sasa. Kwa hiyo napenda sana kuishi na wewe, napenda sana tukae pamoja, napenda sana kucheka na wewe, kuliko kukutana katika mazingira kama hata mimi pia siyapendelei kabisa. Ila wewe mwenyewe unajua fika bado sina uwezo wowote ule. Nitakulisha nini mimi endapo tutapokaa wote pamoja?
Ni sawa, lakini mimi kwa ninavyoona tukiishi pamoja nahisi utapambana, kwa sababu unajua kuna mtu ambaye umemwacha nyumbani hajala, hajafanya chochote, yaani utapambana.
Feti, Feti, hebu jaribu kunielewa japo kidogo. Sawa, sio kama nakataa, sikatai, ila nitakutesa Feti, nitakuumiza. Wakati mwanamke wewe kama wewe ni mzuri kiasi hiko, utakapata maumivu ya aina yoyote yale, utakuwa upendo, ujaliwe. Subiri basi nivumilie japo kidogo tu, nikipata kaafueni kadogo, nitakaa pamoja. Sawa?
Hapana baby, mimi ninavyoona ni heri tu tukaishi pamoja. Kwenye shida raha, tutapambana pamoja. Au unaonaje?
Hata kama Jarufu, hata kama we ni mwanaume, unatakiwa upambane, ufanye juhudi juu chini ili kuitetea familia yako. Unatetea familia gani? Kila siku tunakula mlenda humu ndani. Eh? We mlenda hujakuchosha? Si unalalamika kila siku? Tunakopa. Kila ninapopita mtaani, kila mtu ananitazama mimi, ananiangalia mimi. Kwa sababu gani? Yote ni kwa sababu yako. Mwanaume unashinda ndani. Toka nje, pambana.
Sawa. Nimekuelewa vyema. Nini unamaanisha? Nitajitahidi kama mwanaume. Nitafanya sehemu yangu na pia fanya sehemu yako. Lakini usiniache Feti. Nakupenda, nakuhitaji. Hautaki kwenda mbali na mimi Feti. Mimi nimekubali kufanya yote yale kwa ajili na kuhitaji wewe tu katika maisha yangu. Naomba kurudi ndani mpenzi wangu, tafadhali, nakuomba tafadhali. Tafadhali. I love you.
Kazi yetu nimeifanya kama tulivyokubaliana, na sifikiri kama kunaweza kukawa kuna utofauti katika plani yetu ambayo tumeipanga. Nimekuita hapa, kuna kitu kimoja nataka unisaidie. Unajua huko ndani nimeweka vitu ili mradi. Sasa mimi nimeshachoka kwa ule mtazamo ambao nilikuwa nauona before au nilivyopanga ndani kwangu. Kwa hiyo ninachokihitaji ni kwamba unisaidie tuhakikishe kitanda kinakaa vizuri, masofa pamoja na vitu vingine vyote tu kwa ujumla vya ndani. Nataka vikae kwenye mpangilio mzuri. Sasa nikafikiria mtu wa kumuita, nikaona wewe mdogo wangu ambaye hata nimeshakuzoea. Kwa hiyo sio kazi yangu, unaweza ukanifanyia kwa shilingi ngapi?
Usijali dada, si unajua mimi hata natushindani.
Kweli kabisa hatushindani.
Sasa hapo unajua utanifanyaje? Hapo nipe hata 10,000 tu inatosha. Au vipi?
10,000?
10,000 tu inatosha.
Sawa. 10,000 ni ndogo sana kwangu.
Mimi sinakujua.
Ila taarifa zako ninazo.
Nini tena?
Unakataa? Sio nikupe. Wewe ndo ka
Hamna dada.
unajaribu wewe mdogo wangu, bado ni mdogo yaani unatakiwa uwe na nguvu. Wewe unajua wewe tunakutegemea taifa la kesho.
Unaelewa?
Basi naelewa, unaniitikia tu hapo. Kitoka tu hapa, mama, Mungu ingilia kati. Basi sawa.
Basi ana shida.
Lakini anaonekana yuko kimya sana. Tangu nilivyotoka nyumbani hajanitumia SMS wala kunipigia simu. Na sijui atakuwa anafikiria kitu gani. Lakini pia nawaza ni vipi kama endapo mipango yetu tuliyoipanga ikaenda tofauti.
Katika huu ulimwengu wa sasa, sidhani kama yupo mwanaume ambaye anaweza kumuona mwanamke wake akiwa na mwanaume mwingine alafu akalikalia kimya. Ni lazima atatafuta tu njia sahihi au akae aumize kichwa kupata plan ya kuweza kuisolve hiyo changamoto. Kwa hiyo mimi nadhani amekaa anafikiria namna gani ya kuweza kulisolve hilo. Na kuhusu swala la kufeli, mimi sidhani kama ni mtihani mkubwa sana kwangu, kwa sababu master plan niko hapa na hizo plan nimezitoa mimi na nitaendelea kutoa plan nyingi zaidi kuhakikisha mpango wetu unafanikiwa. Kwa hiyo kuhusu hilo mimi sidhani kama kuna sababu ya kufanya wewe uendelee kuumiza kichwa, ila ni kufikiria namna gani ya kuweza kukamilisha misheni yetu tu basi.
Nimefurahi sana kwa majibu yako. Hakika sijutii kuwa katika plani zangu. Hakika wewe ni mwanaume gentleman sana.
Haya ni maisha yangu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo natakiwa kuhakikisha naendesha vizuri sana maisha yangu, na ndio maana natakiwa kuwakea sana kwenye plani ambazo naziweka ili kuhakikisha mipango yangu inawina. Kwa hiyo kuhusu hilo, iko mikono salama.
Maisha yana sura mbili, Leo machozi, kesho tabasamu. Nilitoka chini bila ramani ya kesho, mfukoni hakuna, moyoni kuna ndoto. Walionicheka jana leo wananiuliza ulipataje nguvu? Nasema Mungu anajua. Nililia.
Unajua simu yako imenishtua sana, kwa sababu ulivyonipigia na kwa jinsi ulivyokuwa unazungumza katika simu, mtu yoyote ambaye amekuona anajua kabisa wewe hauko sawa. Hebu niambie shida ni nini?
Yaani unajua sasa hivi nakwenda kufanya kitu ambacho ulimwengu na dunia nzima itanishangaa na itaniona mimi ni mtu wa ajabu sana. Yaani kwa sasa siko sawa kabisa. Yaani sielewi nifanye vipi wala nianzie wapi na niishie wapi kiukweli.
Bado sijakuelewa. Mimi naomba ufunguke, toa yaliyoko moyoni. Najua hauko sawa ndio, lakini inabidi ufunguke kwa sababu mimi ndo rafiki yako. Hebu jaribu kuniambia ni kitu gani kinachokutatiza ili nijue na kusaidia vipi rafiki yangu.
Hivi kwa mfano ndo wewe unaishi na mwanamke wako ambaye umemtoa kijijini kwao, tena umekabidhiwa na wazazi wake wawili kwa mikono miwili uje kuishi naye mjini. Umetoka naye kijijini, umekuja kuishi naye mjini, na umeishi naye muda mrefu, niseme ndani ya miaka 2 unaishi naye. Alafu inatokea siku unarudi nyumbani kwako, unamkuta mwanamke wako yupo na mwanaume mwingine, tena kijana tu ambaye haeleweki, yani hana nyuma wala mbele. Hebu imagine kama ndo wewe unaweza kufanya nini?
Linaumiza, lakini kwa mimi hapa kitu ambacho ninaweza kukifanya sio maamuzi ya kukurupuka. Lazima nitaumiza akili. Nitajiuliza ni kwa nini mwanamke wangu ambaye nimemheshimisha kabisa, nimemweka ndani, kila kitu namhudumia, anachotaka anapata, ni kwa nini amefanya jambo kama hili? Lakini pia nitazidi kujiuliza zaidi, mimi nitakuwa nimekosea wapi? Baada ya kupata ukweli sasa ndo ninaweza kufanya maamuzi. Lakini mfano wako huo ulioutoa, kwani ni mambo ambayo yamekukuta wewe katika life hili au?